Uwe serious na Mungu. Ukisema huyu Mungu nimeamua kumbeba, usimshushe. Ikitokea ameporonyoka kwenye mikono yako, mkumbatie tena, endelea na safari. Unanielewa? Yesu atakushangaza. Uzuri wake yeye haangalii dini. Yeye anaangalia kitu hichi. Unamwamini, unafuata kwenye njia yake, atayabadilisha maisha yako. Mimi ni ushahidi wa watu ambao Mungu amebadilisha maisha yao. Lakini nini nachotaka kukisema? Ukimbeba Yesu unakuwa mtu wa umuhimu sana. Ukiona hauheshimiki, usilazimishe kupata heshima. Ukiona mtu hakupendi, usimlazimishe, usianze kufanya vitu mtu akupendi, acha. Acha kujichosha. Kajichosha kwenye eneo moja, kamtafute Yesu na nguvu zake. Atainua kitu kwenye maisha yako kitamfanya yule mtu akuheshimu. Kuna wakati kwenye maisha watu wanafikiri ukiwa na fedha unaheshimika, ukiwa na kazi unaheshimika. Ndugu yangu, mimi nakutana na watu hapa wanakuja kueleza pesa sio kila kitu, ila pesa ni jawabu. Ukiwa na Yesu, Yesu anafungua milango mingine ambayo ile milango wale wengine wote watakuheshimu kupitia hapo.
Madhabahu ya moto ulao, moto umewaka chini ya Prophet Chris Mbunda. Watu wote wa dini zote mnakaribishwa.